Kama limeshazinduliwa jezi, lakini tunataka kujua maendeleo ya timu mpaka hivi sasa. Kule kulikuwa na mashindano kule kusini mwa Tanzania, pengine nini mmefanikiwa? Kocha Minziro anasemaje baada ya kuanza matayarisho ya msimu?
Yes, jambo zuri ni kwamba tulianza maandalizi tangu tarehe 26 mwezi wa 6 mwaka huu 2023, na club ilikuwa chini ya mwalimu Shaban Mtupa, kocha msaidizi, mara baada ya kocha Abdallah Mohamed Juma Bares kuwa amejiunga na timu nyingine ya ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mchakato wa haraka ulianza kupitia kwa mkuu wa jeshi CGP Mzee Ramadhani Nyamka, na hatimaye tarehe 13 mwezi wa 7 tukaweza kuingia mkataba na mwalimu Fred Felix Minziro kata raia majeshi Baisaya, na akajiunga na timu tarehe 17 ya mwezi huo huo wa 7. Kitu kizuri ni kwamba tarehe 25 26 tulianza maandalizi na mwalimu, na baadaye tarehe 28 tukaanza ligi ya Samia Super Cup Mbeya Pre-Season, ambao klabu ilifanikiwa kuchukua ubingwa, tukicheza michezo takriban 6, tukitoka sare mchezo mmoja, tukishinda michezo mitano, tukapata ubingwa na shilingi milioni 7. Kwetu kama klabu ilikuwa ni maandalizi maalum, maandalizi sahihi yaliyompa nafasi mwalimu Minziro kuangalia timu yake, maana yeye alipendekeza tushiriki mashindano hayo, na imemrahisishia sasa kwenye usajili wa klabu ambao kausimamia mwenyewe, na niwahakikishieni kupitia vyombo vya habari, klabu imemaliza usajili, tuna wachezaji bora, wachezaji jadidi kwa ajili ya kupambana na msimu huu, na timu ipo camp jijini Mbeya hivi sasa ikijiandaa na maandalizi ya mwisho mwisho ya ligi kuu. Mara tushaanza maandalizi kwa ajili ya safari kuelekea Singida. Timu inatarajia kuondoka tarehe 16 usiku kuamkia tarehe 17 kwenda Singida, tayari kwa mchezo wa tarehe 22 mwezi huu dhidi ya Singida Fountain Gate Football Club. Tunajua tulianza Singida msimu uliopita kitufunga 1-0 katika uwanja ule wa Liti, lakini tuna imani safari hii tulivyokwenda tuwezi kwenda tena hivyo, tutakwenda vizuri. Na niwahakikishieni ninyi kupitia media mbalimbali, club yetu msimu huu itakwenda kufanya makubwa, itakwenda kufanya vizuri. Tunaamini kila kitu kizuri kinaanza na maandalizi mazuri, kila kitu bora kinaongozwa na kiongozi bora. Kwa hiyo tuna kiongozi bora, tuna maandalizi mazuri, tuko vizuri kwa ajili ya kutoa mambo mazuri, ndio maana tumetoa kitu kizuri siku ya leo.
Okay, msimu uliopita kwa timu za nyanda za juu kusini mwa Tanzania zilikuwa na changamoto kubwa sana, lakini Tanzania Prison ika stand out. Pengine kwa msimu huu Mbeya City hawapo ambao walikuwa wanawapa changamoto kwa misimu kadhaa. Nyie mnajiandaa vipi kuhakikisha kwamba Mbeya na kusini mwa Tanzania mnaibeba na hatimaye ligi kuu inakuwa na heshima kwa nyanda za juu kusini mwa Tanzania?
Kwanza Prisons ni changamoto yenyewe, yaani si changamoto yetu, mafanikio yetu wenyewe. Ukiangalia msimu uliopita tulikuwa na nafasi ya 14, msimu huu tuko na nafasi ya 8, maana tunashindana wenyewe. Target yetu club msimu ulioisha nafasi ya 8. Target yetu kama club ni kuhakikisha msimu huu tuende kwenye top 4. Kaishaongea mkuu wa jeshi. Jeshini akishaongea kiongozi mkuu wa jeshi ni agizo. Hata kama alikuwa anaongea kwa kuhadisia ni agizo. Kwa kama club tunaamini tunarudi katika uwanja wa mazoezi, katika mipango thabiti chini yake mwenyewe kufanya vizuri na hatimaye muione Prisons ikiwakilisha nchi kimataifa na kwenda kupambana kimataifa.
Kwa timu mbalimbali zilivyosajili mpaka hivi sasa, kwa maana ya Simba, Yanga, Azam, Singida Fountain Gate tunashuhudia kule Tanga wakiwa wanacheza, mnadhani mna timu ya kwenda kupambana nao na kukaa pale top 4?
Siogope sauti ya mabomu, ogopa ubora wa bomu.
Yani kwamba yale ni mabomu.
Yani siku zote usiangalie ukubwa wa mwili, inaweza kawa ni jagi tu, lakini mwili mwembamba kawa na nguvu zaidi yake. Kwa hiyo usiangalie zile kule. Ukiwaona Simba na Dynamo ilifikiri Singida angefungwa ngapi jana, lakini mwisho wa siku uliona mechi ya Yanga na Azam. Sisi ni timu ambayo tunaogopwa na timu zote Tanzania, kuanzia viongozi wao mpaka mashabiki wao. Ni timu ambayo popote tunapoenda kucheza tunapewa heshima pekee. Yaani watu wanajiandaa mara 100 tunavyojiandaa sisi. Na ndio maana mechi nyingi zetu zinakuwa ni ngumu kwa sababu ya ubora wa timu yetu.
Kwa hiyo kwa msimu huu tuitegemee Tanzania Prison kama sio namba 3, namba 4.
Kaishaongea mkuu wa jeshi, narudia tena, klabu itakwenda kupambana mpaka tuhakikishe tunafika nafasi tunataka mkuu wa jeshi. Target ya klabu ni kucheza kimataifa msimu ujao.
Turudi kwenye jezi pale, ubora wake unadhani utakwenda kuliteka soko kiasi gani?
Ya, ni jezi ambazo nchi nzima hakuna. Yaani ni jezi ambazo nchi nzima hakuna. Ni jezi ambazo ukivaa inaenda kuwa handsome, walatifu wakivaa inaenda kuwa cute zaidi. Kwa unapopita ukienda sehemu unapata upako, na nikuhakikishie tu kwa jezi dhambi zako zote zimeondolewa.
Eh?
Yes, ukivaa utakuwa huna dhambi tena.
Ya rangi ipi sasa pale?
Yoyote utakaovaa as long as jezi ya Tanzania Prisons, tembea kifua mbele.